Nimlilie nani? Aliniambia utaanza kuondoka wewe kabla yangu mimi. Kulilia bwana, kulia kawaida tamaita ukaksi. Alafu mimi sio mgumu wala nini. Napasuka sana. Sasa tatizo langu mimi na bahati mbaya. Wala kunigombanisha na watu mzee. Pia mara nyingi sana ukiona msanii kaondoka, wasanii si ndio tunaonekana si ndio wasumbufu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo na mmoja kati ya waigizaji wakali kabisa. Sisi kwa rangi tunayomwona ni Black Mamba fulani hivi wa hapa kwa Director Gozi Kambi. Nimewatembelea leo na tunapiga story bana, tuelewe mambo ya sanaa. Mambo vipi mzee?
Poa poa brother.
Kama ujitambulishe kidogo basi watu wanaokuonaga tu wakujue kiundani.
Kama kawaida. Kwa majina anaitwa Abdul Eli Amani, mtoto wa Mzee Fundi, aka MCHIZI Trend, King of Peace, mfalme wa mapenzi. Yeah.
Unaposema mfalme wa mapenzi unakuwa unamaanisha nini?
Mapenzi tu kwa washikaji zangu ni na raia walionizunguka.
Yaani kumbe mapenzi kwa washikaji, nikajua watoto wakali nini wanakulilia.
Sio vitu vyangu hivyo.
Wataki hawakutaki.
Hatutakani.
Haya bwana, sawa. Vipi lakini sisi tunakuona kwenye sanaa, tunakuona kwa Chado Master, sasa hivi tunakuta kwa Director Gozi. Tuongelee kidogo kuhusiana na sanaa kwa undani wake, kwa umbali wake, kwa historia yake. Labda umetoka wapi mpaka unafika?
Mimi nilivyoanza sanaa, nimeanza kwanza sanaa ya makundi ambayo sikufanikiwa kwanza kushoot movie ambayo imeonekana. Kwa hiyo tushafanya sana, tumeshoot mara mwenye production anasema mara material yamefutika mara nini. Si unajua hata mambo ya makundi. Ndio hivyo. Baadaye nikaja kufanya sasa ndo kwanza kuonekana kwa Chado Master. Chado Master kipindi kile alivyokuwa kwa Mkojani alikuwa ni mshikaji, si unajua yeye nyumbani pale alikuwa kapanga mjomba Mambwende. Kwa hiyo alikuwa anakuja pale. Sasa Mambwende alikuwa anajua harakati zangu. Sasa yeye mwenyewe naye akawa anajua. Sasa kuingia pale kwa Mkojani kwa si unajua tena mpaka dirisha lifunguliwe sijui nini, kwa hiyo ikawa ni ngumu. Kwa hiyo alivyotoka kwa Mkojani pale, nakumbuka series yake ya kwanza sijakuwepo, ambayo ile twaje hii ya kwanza kabisa. Hii ya pili sasa na hapa ipo ndo akanicheki. Cheki tukapiga na hapa ipo, tukatoka na hapa ipo tukafuata Somo Ngumu, tukaua Somo Ngumu. Ramadhani ilivyoisha pale tukaingia nini Mtegoni. Tukapiga pale, nilipiga scene moja ambayo nilicheza, nilifungua series kama mganga. Naenda kumsaidia Chado, alafu nikaja ndo hii problem nimecheza mimi ndo nilomsaidia Chado kwenye problem. Kwa kuna style nilitumia ya kwikwi ambayo hata kwenye nani huko nilitumia. Baada ya hapo, si unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Katoka kwa Chado, kaja hapa kwa Director Gozi, nilimcheki nikamwambia sasa hivi niko free, kama kuna kazi nini tupigane simu. Kwa hiyo Director Gozi hakuwa na kinyongo wala hiana. Kwa hiyo akanipigia, nikaanza naye. Yeye kwa Director Gozi nimeshuti Moyo wa Chuma kipindi kile yote tunafanya kazi na Chado. Moyo wa Chuma akaendelea yeye na Mke wa Jirani ambao mimi bado nilikuwa kwa Chado, sikufanikiwa kushuti. Kwa hiyo baada ya Mke wa Jirani kuisha hii nini Zekila, nikaingia nikacheza Mwana Ebobo ambao vile vile anaumizwa na mapenzi, mimi kwa na backup kwa nyuma, tunaumia wote. Sijui hata kipenzi cha watu. Kwa hiyo nilipotoka hapo tukaingia hii hapa ya sasa hivi iloisha hii mke jina. Vile vile msela wake Bobo nimecheza kama muuni mule. Shauri sana ndugu yangu, usilie mapenzi wewe msela, lakini wapi mchumba anampiga vizinga nini, anakaba, anaiba simu, kajua tunaenda kuuza, kumbe anapelekea mchumba, anaenda kuflash kwa Jazaro matelefoni. Mchumba anaikataa simu, anasema mbovu. Ndio hivyo tumepiga. Na kazi hii mpya Rupia nimecheza tena kama mganga. Kwa hiyo Gozi kanirudisha tena nyuma. Kaambia bwana, sasa hivi ucheze tena na Bobo. Sasa hivi utakuwa mganga. Kweli nimeua episode ya kwanza, ya pili ndio imeruka jana. Nafikiri tutaendelea kuwepo mpaka pale Mungu anapopenda.
Okay. Kuna shida gani na wasanii? Wasanii hawatulii kwenye kambi, yani hawatulii sehemu moja, wapo huku wapo huku, na wewe ni mmoja wapo. Kama hivyo umetoka kwa Chado, sasa hivi upo kwa Director Gozi. Nini shida?
Wala kungombanisha na watu mzee.
Mimi sikugombanishi na watu, ila ndo kawaida, naona hawatulii, sio wewe tu, yani ni kama wote.
Inategemea na mtu anavotoka. Inategemea. Ila kwa mimi tuseme ndio hivyo. Unajua kila mwanzo lina mwisho. Kwa hiyo nilishuti problem, nakumbuka ilikuwa episode ya 18. Chado alituambia wasanii wote ambao tulikuwa tunashoot pale kuwa anataka kufunga kambi na hii episode ndio inakuwa ya mwisho. Kwa hiyo baada ya hii episode kila mtu ataangalia ustaarabu wake mpaka pale tutapopigana simu. Kwa hiyo akasema sawa, tukatoka pale, kila mtu akaenda anapopajua. Kwa hiyo baadaye sasa inavyoendelea, maana mimi nilikuwa nishamaliza, nitakiwa nimpe nguvu yeye. Kwa hiyo maana ile episode ya 18 ya 19 mimi nampa nguvu afu mimi napotea. Kwa hiyo nilipopotea pale ndo nimepotea moja kwa moja. Kama alivyosema baba kwenye problem, nakumbuka kuna scene tulishoot, aliniambia utaanza kuondoka wewe kabla yangu mimi. Na kweli episode ya 19 tu nikaenda.
Umeenda.
Kaenda ndio hivyo. Ila bado tunawasiliana familia nini, shikiana vipi, fresh fresh poa. Mambo mengine yanaendelea.
Sawa. Labda kunakuwa kuna shida fulani katika kambi, labda wasanii wenyewe mnakuwa wasumbufu, ndio maana hamwezi kutulia pamoja. Hii nayo ipo.
Inawezekana ikawa hivyo, pia inawezekana isiwe hivyo. Pia mara nyingi sana ukiona msanii kaondoka, wasanii si ndio tunaonekana si ndio wasumbufu. Ila kwa sababu watu hawajui nini kinachoendelea nyuma, lazima tutaonekana sisi wasanii ndio wasumbufu. Kwa nini asionekane director au manager ndio msumbufu mpaka wasanii wanaondoka?
Yeye hajaondoka.
Yeye hajaondoka. Kwa nini?
Yes, amebaki pale, nyinyi ndio mmemkimbia. Nyinyi ndio mnamkimbia.
Tumekimbia ngapi? Ndugu yangu. Au umeambiwa tumekimbia wengi tupo kwa Gozi hapa?
Mimi sijaambiwa. Mimi naona mwenyewe. Sio tu labda kwamba kutoka kwa Chado kuja kwa Gozi. Naona hata kutoka tu hata kwa Gozi hapa kuna watu wengine wanatoka hapa, naona sehemu zingine.
Sasa hapa kwa Gozi hapa. Hapa moto, hapa siwezi kupajibia. Hapa bwana, kama mtu katoka ujue labda ana sini, labda akaona fresh, ngoja nitapopata nafasi nitakuja. Ila hapo kwa Gozi hapa afukuzwe mtu hapa. Utaondoka mwenyewe, tuna matatizo yako. Afukuzwe mtu, aambiwe mtu bwana, kilichotukutanisha hapa ni sanaa wala nini. Kwa hiyo sanaa hakuna, kila mtu nyumbani. Kwa Gozi hapa bwana utashindwa wewe. Maana hapa ukija hapa kama wewe chizi kuna vichwa kama kina Bobo utakutana nao. Kama wewe mtu wa Mungu utakutana na kina Shehe. Mtu wa mademu utawakuta huko kina Jazalo. Oh, ndio hivyo.
Sawa, ni sini gani hasa wewe unapenda kuzicheza? Aina gani ya sini wewe unaona nikicheza hizi ndo nafaa zaidi na fit zaidi?
Kama sina wacheza Bobo. Mimi unajua nilivyoanza kuigiza mara ya kwanza kabisa. Kumbuka kuna movie nilishutigi inaitwa Nyanjige. Kuna director wangu huyo ndo mwalimu wangu anaitwa Mjuba. Sasa hivi yupo kwenye House Girl Mjuba. Sasa Mjuba yule nakumbuka ndo mara ya kwanza kabisa nakutana naye. Nikamwambia, "Brother, mimi najua kuigiza bwana." Kanipigia simu, naenda kula ananipa sini ya uhuni. Sijai kushuta hata siku moja. Cheza, utakuwa ucheze. Na kuna bibi fulani hivi msela msela na vinywele vyeupe hivi. Na wasanii walikuwa wengi wakubwa hadi wakina Ibra Mbwela. Fika kwanza kaangalia ile sura, kuna nacheza nini hapa? Kwa hiyo haraka haraka akanijia sini ya uhuni. Kafunguka pale kama muuni. Kaniangalia yule bibi ndo atakuwa anacheza kama main character, ni ndo mkuu wa masela kwenye kitaa. Nilipocheza mimi si nishatoka mtaani, nimekaa sana na wauni. Mjuba kaniangalia, ila anatetemeka. Cheza kuna
Unatetemeka lakini unakaza.
Nakaza hivyo hivyo. Pale nikamaliza pale. Nikamwambia fresh, akapandisha watu wengine. Baadaye yule nilichoshukuru Mungu, si unajua yule bibi kanifuata. Akamwambia mdogo wangu umeua. Nikamwambia nimeua. Kwa nini? Itabidi nani upewe wewe bwana. Sasa kama mimi nikipewa wewe nini? Nikamwambia bibi mimi sija kushoot. Nikamnongoneza, akamwambia au unacheza. Kwa hiyo akaongea na director pale.
Ndoa ya Njige ndo movie yangu ya kwanza kucheza kama msela. Kwa hiyo nikapenda, kwa hiyo kila movie inayoitwa naambia mimi nacheza kama msela bwana. Pia huyo director akaja akanibadilisha. Movie ya pili inaitwa Long Way. Kanichezesha kama afande wa kijiji. Mwenyewe nilijiona kama kituko ila nilivyovaa vile mwenyewe kwa sijajikubali wala nini, lakini nilivyocheza watu ilikuja sasa yeye anasema kumbe kaiuza Mbagala huko. Movie imeonekana Mbagala nini, si unajua watoto wa Mbagala wanavyopendana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kaambia umeua mwanangu Mbagala kuna movie. Baada ya kutoka hapo kusema basi sasa hivi nisipocheza msela, cheza kama afande. Kwa sababu zile rangi sinaruhusu hii. Bwana yes. Kuja huku Chado kanibadilisha. Kama nicheze kama mstaarabu. Episode ya kwanza tuna pipe inaanza. Namkimbiza mwizi. Episode ya 8 nakumbuka, ya 7 namsaidia Nono kuchota maji kama kijana tu mstaarabu. Ya 9 Chado ananipiga. Kuna kumbuka kwenye scene pale nikaanza sahau kabisa kama mimi mtu wa kawaida. Kaza, oh brother nini wewe unazingua? Kaza kumbe kamwagiwa maji pale.
Tulia, uwe mpole, mlokole.
Ila baadaye mwenyewe alielewa na huyu anafaa kucheza hivi, akanibadilisha kwenye scene ninavyoenda mbeleni huko. Wakina Lidadi wakaniteka, wakamwambia unatakiwa uwe muuni. Mwenyewe nilifurahi alivyoniambia vile, kwa safi. Kacheza fresh, ila mpaka sasa hivi naweza nikacheza nafasi yoyote. Kama nimeweza kucheza nafasi ya mganga kwenye Problem, akaniamini akaniweka kwenye Mtegoni kama mganga. Hata Gozi mwenyewe akaona, baridi utacheza kama mganga sini. Nakumbuka movie hii tu ndio nimecheza kama mganga. Ila nyingine zote nimecheza kama muuni za Gozi. Kwenye Moyo wa Chuma pale, kwenye nini.
Ni nini sasa hapa? Naona mganga, muhuni, askari, bado sijaona scene hapo ile ya kulilia lilia romantic nini.
Nimlilie nani?
Si dem?
Nimlilie demu?
Au hata yeye anakulilia.
Ananililia mimi.
Hata wewe mwenyewe umlilie.
Sasa
Unalamba lips nini mchumba?
kama hivi.
Wewe unabadilishiwa scene za giza giza tu.
Gozi sijui anataka nini.
Sio Gozi tu, hata kwa tulikotoka bado sijasikia nilicheza hapa nilikuwa namlilia mchumba nini. Watoto wanakuja.
Nimecheza sema ile movie bwana, ndio hivyo kipindi kile tumeondoka. Inaitwa Uswahilini ya Madam Hanifa ambayo yupo kwa Chado, alinichezesha ile movie. Anambia sasa hii yo unacheza kama Juma Mtomvu. Sasa Juma Mtomvu ndio yukoje? Anambia huyu bwana ana mademu kibao, kuna mtume. Ya, Hanifa alinichezesha ile. Tulishoot sema ndio hivyo. Si unajua tena unachopanga yeye Mungu kapanga kingine mbele yake. Kwa hiyo nilivyoondoka sikufanikiwa kuimaliza na ikushutiwa, maana hata editor mwenyewe nilicheka, sasa cast nyingi hazipo nini. Kwa hiyo kaiweka chini kwanza. Kana basi jambo la heri.
Wewe mwenyewe kiuhalisia kimaisha maisha hivi hulili, kwa sababu wewe unaona unafanana na mimi, nahisi kama tunaweza tukawa tunapitiaga wote tatizo moja.
Matukio tunapigwa, matukio tunapigwa. Unajua kulilia bwana, kulia
Unajisemezesha kwa mtoto mkali hakuelewi.
kwenye simu au hivi.
Hata kwenye simu hata kawaida.
Kawaida tamaita ukaksi. Kwenye simu kidogo kweli. Da, si unajua
Basi nione mimi mgumu na moyo mlaini bwana.
alafu mimi sio mgumu wala nini. Napasuka sana. Sasa tatizo langu mimi na bahati mbaya. So kila mtu kila unampata sije kufurahia kwanza mahusiano yangu. Ndio maana napenda sana nicheze nini kama msela, kwa sababu
Kwa nini hufurahii mahusiano?
mahusiano yangu mimi wala magumu mpaka niwe na hela.
Hakuna anayesema labda huyu kaka nimempenda kwa sababu tu ni handsome.
Wewe msamu gani wewe unauona?
Unauona? Mimi nauona.
Yeah, unajua wapo sikia wewe sasa unaambia muongo, umeniona kwenye TV, umeniona kwa Chado huko, unaanza kunishobokea sasa hivi, tulia hapo. Wewe sasa naambia umenionea wapi kwanza? Sikia kwa Gozi nini, nilijua tu. Naambia basi sawa, kwa hiyo tunaendelea basi, unanipenda? Sasa tuishi. Ila mimi bwana mwenzako mimi siwezi kumfuatilia mtu, yeye ana wivu kinoma. Usinionyeshe bwana.
Ni bado na wivu tena.
Mimi na wivu.
Hakuna wale wanasema mimi nakupenda kwa kukuhurumia tu. Yaani unataka ukipendwa upendwe kwa haki sawa.
Haki sawa kwa wote, sasa nihurumie ili iweje sasa? Nihurumie ili iweje? Haki sawa kwa wote, kama unanipenda nipende tu.
Okay, labda tunapomalizia unaweza ukaongelea nini? Tunapomaliza ongea kidogo na mashabiki wako hapo tumalize.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Director Gozi, pia kulike, kushare na kucomment. Wasiogope kutukosoa. Sisi tunazingua sana. Hata kama episode inachelewa kupanda, sema Gozi unazingua, sisi tunamaliza mabando yetu tunakufuatilia, pandisha episode hiyo. Pia jingine kwa watu wote wanaotaka kuigiza sanaa ni ngumu sawa, lakini kuna watu wengi unajua wanatukatisha sana tamaa. Unajua wanafanya sawa sawa tena mtaani unapotoka.
Kawaida.
Mtu anaangalia afu kuangalia akona mpaka uje kutoboa wewe.
Sana. Wanakukadiria.
Naambia brother nenda Kariakoo au twende Kariakoo wote uone watu wanavyoshangilia huko. Sawa, lakini huwezi kupata hela. Naambia wewe mchawi. Ila unajua kuna wengi tunafanya nao sanaa, lakini akishadanganywa huko, huyu sanaa hamna kitu. Nimeambiwa sanaa hamna kitu mwanangu. Alafu mimi ninavyoona hapa hamna kitu kweli. Nikienda kama hivi kwa Gozi ananipa sini moja tu, ananiambia mimi niwe msukule. Sasa msukule mimi naonekana wapi? Naambia pambana. Naambia mimi naonekana sini moja napita njia. Nauliza tu swali najibu sionekana tena, lakini sikukata tamaa brother. Pia jitahidi mazoezini. Sasa mtu anataka kuja hapa hajawahi kufanya mazoezi hata siku moja, atakawe sawa na Bobo, awe sawa na mtu mwingine. Wewe hujui kuigiza kikuu. Naagiza mzigo kikuu. Mwenyewe si ushawahi kuagiza mzigo kikuu? Ndio hivyo. Tuna request ukija hapa ndio hivyo, sini moja masaa 4. Afu tena nataka upewe sini nyingi. Kwa hiyo wasanii tupo wengi sana, game ishakuwa gumu ile. Kila mtu sasa hivi anajua sanaa ndugu zangu. Kila mtu sasa hivi ni mwanamuziki, huwezi kumdanganya kwa chochote. Hata kwa maeditor, madirector. Unajua madirector ndio muda mwingine wanachangia sana kwa sisi kukata tamaa.
Wachane, wachane. Kina Gozi hawa.
Director Gozi hazingui.
Wachane wote. Wewe wachane wote na yeye yumo tunamweka ndani.
Na yeye uma. Director Gozi na wenzako mnatuzingua sana. Haiwezekani sisi tunashoot sini nyingi. Alafu mnavyo edit huko sijui cameraman ndo hatupendi, sijui editor.
Okay, wanatoa vile vipande.
Mtu anasema hapa sasa nasubiria ile scene ile nikate ni post. Ka.
Huu mchezo unausikiaga sana huu. Umecheza umeoa vizuri unashangaa ile sini yako ulio wewe haumo.
Anaweka vile, yani sijui kama anakugombanisha na mashabiki. Yaani anaweka kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukiangalia sasa hapa nimezingua hapa. Kwani vitu vizuri huoni? Au mtaki tuwe sawa na nyinyi, mtaki na sisi tusifiwe kama nyinyi. Ndio hivyo, ila kikubwa tuombeane dua, waendelee kutusupport. Bado vijana wao tuna nini, tunapambana, sisi sio wezi. Tumeamua kuigiza ili tupate riziki. Kwa hiyo sasa wakiwa waingie YouTube, sisi tusipopata namba, na kwa mtihani. Kiwa wajazane YouTube nini, tucheki nini. Hata kama unipendi, basi mpende Director Gozi uangalie. Mimi kipande changu kifika wewe ruka. Yeah.
Okay, kama ni channel yetu kwa mara ya kwanza tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.